Karibu sana kwenye simulizi hii yenye mafunzo mazito, hisia kali na ukweli wa maisha ambao unaweza kubadilisha namna unavyoangalia maamuzi yako ya kila siku. Leo tunakuletea hadithi ya kusisimua ya msichana mmoja aitwaye Lisa, msichana mrembo aliyependa starehe na maisha ya anasa kuliko kitu kingine chochote. Kwa nje, Lisa alionekana kuwa na maisha ya ndoto, pesa za haraka, marafiki wengi na furaha ya muda mfupi. Lakini nyuma ya tabasamu lake kulikuwa na siri nzito sana, siri ambayo baadaye ilikuja kubadilisha maisha yake milele. Je, nini hutokea pale tamaa inapochukua nafasi ya hekima? Na ni kwa namna gani maamuzi ya leo yanaweza kuwa chanzo cha majuto makubwa kesho? Usiondoke, kwa sababu simulizi hii itakufundisha, itakugusa moyo na huenda ikakufungua macho. Kabla hatujaanza, tafadhali bonyeza like, andika maoni yako kwenye comment, share simulizi hii ili wafikie wengine, na kama wewe ni mgeni hapa, subscribe sasa ili usikose simulizi nyingine zenye mafundisho makubwa kama hii. Sasa tulia, sikiliza kwa makini. Lisa alikuwa msichana mrembo sana, mrembo wa kuvutia macho ya kila mwanaume aliyekutana naye. Alijua uzuri wake na aliutumia kama silaha ya kufanikisha maisha aliyoyataka. Tangu akiwa na umri mdogo, Lisa alikuwa na ndoto moja kubwa: kuishi maisha ya starehe, kuvaa nguo za gharama, kula kwenye migahawa ya kifahari na kuonekana kama mwanamke aliyefanikiwa bila kujali njia ya kufikia huko. Tatizo lilikuwa moja tu, Lisa hakuwa na kazi. Hakuwa na elimu ya juu wala ujuzi wowote wa kumsaidia kujitegemea. Kila alipojaribu kufikiria kazi ya kufanya, aliona ni kazi ngumu, yenye mshahara mdogo na inayochosha. Moyoni mwake aliamini kuwa alizaliwa kwa ajili ya maisha mazuri, sio ya kuteseka kama wanawake wengine. Akiwa bado msichana mdogo, alianza kushawishiwa na marafiki zake waliokuwa wakiishi maisha ya anasa. Walikuwa wakitembea na wanaume wenye pesa, wakipata kila walichotaka kwa muda mfupi. Lisa aliposikia hadithi zao, moyo wake ulijaa tamaa. Alijiambia, kwa nini mimi niteseke ili hali nina uzuri huu? Hapo ndipo maisha ya Lisa yalipoanza kubadilika. Alianza kukutana na wanaume mbalimbali, wengi wao wakiwa na pesa lakini bila mipango ya maisha ya baadaye. Wanaume hawa walimpa pesa, zawadi na starehe za muda mfupi. Lisa alifurahia maisha hayo, akiamini kuwa alikuwa amepata njia rahisi ya kufanikiwa. Kila mwisho wa wiki alikuwa klabu, alirudi nyumbani alfajiri akiwa amechoka lakini akiwa na pesa mfukoni. Hakujali maneno ya watu wala maonyo ya wachache waliompenda. Kwa Lisa maisha yalikuwa sasa, sio kesho. Lakini nyuma ya tabasamu lake kulikuwa na ukweli mchungu. Lisa hakuwa na mtu wa kudumu, hakuwa na heshima katika jamii na hakuwa na amani ya moyo. Alikuwa anaishi kwa kujifariji, akiamini kuwa kila kitu kiko sawa. Siku moja Lisa alianza kuhisi mabadiliko katika mwili wake. Kichefuchefu cha asubuhi, uchovu usio wa kawaida na maumivu ya kichwa vilianza kumtesa. Mwanzoni alijifanya hajali, lakini baada ya wiki chache hofu ilianza kumvaa. Alipoenda kupima, majibu yalikuwa wazi, alikuwa mjamzito. Habari hiyo ilimtikisa sana. Lisa hakuwahi kufikiria kuwa mimba ingeweza kuwa tatizo kubwa kwake. Kwa haraka alianza kumtafuta mwanaume aliyedhani ndiye alikuwa na mimba hiyo. Lakini kama ilivyokuwa kawaida, mwanaume huyo alikataa kuhusika. Alimwambia wazi kuwa hakuwa tayari kuwa baba na alimtaka Lisa atafute njia yake mwenyewe. Kwa Lisa, mimba haikuwa baraka bali mzigo. Aliogopa kuharibikiwa sura, maisha ya starehe na uhuru wake. Alijiambia, siwezi kulea mtoto, bado nina maisha ya kuishi. Bila kusita, aliamua kuitoa mimba hiyo. Baada ya kutoa mimba, Lisa alijisikia afueni ya muda mfupi. Alirudi kwenye maisha yake ya awali, kana kwamba hakuna kilichotokea. Badala ya kujifunza, alizidi kuwa jasiri. Aliamini kuwa kila tatizo lina suluhisho na pesa zinaweza kumaliza kila kitu. Mwaka uliofuata, historia ilijirudia. Lisa alipata mimba tena na tena akaichukulia kama bahati mbaya. Bila majuto, aliitoa kwa mara ya pili. Ndani ya moyo wake, alijaribu kujinyamazisha kwa kusema kuwa bado ni mchanga na hana muda wa kulea watoto. Maisha yake yaliendelea kuwa ya anasa, lakini ndani yake kulikuwa na pengo lisiloelezeka. Kila usiku alipolala, kulikuwa na sauti ndogo iliyomwambia kuwa anachezea maisha yake. Lakini Lisa aliichukia sauti hiyo, aliizima kwa muziki, pombe na starehe. Hakujua kuwa kila uamuzi aliofanya ulikuwa unaandika historia ya maumivu makubwa yatakayomsubiri baadaye.
Alidhani anaishi maisha ya ushindi, kumbe alikuwa akichimba shimo la majuto yake mwenyewe. Baada ya kutoa mimba ya pili, Lisa aliamini kabisa kuwa alikuwa ameshinda. Moyoni mwake alijipa ujasiri wa ajabu, akijiona mjanja kuliko wanawake wengine. Alijifariji kwa kusema kuwa anajua kucheza na maisha, na chochote kikitokea angepata njia ya kujinasua kama kawaida. Alirudi tena kwenye mzunguko wake wa zamani: klabu, wanaume tofauti tofauti, pesa za haraka na ahadi zisizo na maana. Hakutaka kabisa kusikia kuhusu mapenzi ya kweli au familia. Kwa Lisa, mwanaume alikuwa daraja la kumfikisha kwenye anasa, si mshirika wa maisha. Muda haukupita sana, mwili wake ulianza tena kumpa ishara zile zile alizozizoea. Safari hii hakushtuka sana. Alipoangalia kalenda, alitabasamu kwa kejeli. Tayari najua cha kufanya, alijiambia kwa sauti ya ndani. Alipopima, majibu yalithibitisha mimba ya tatu. Tofauti na mara ya kwanza, safari hii hakuwa na hofu wala wasiwasi. Alikuwa tayari amejenga moyo wa chuma. Alimtafuta tena mwanaume aliyekuwa karibu naye kipindi hicho, lakini kama ilivyokuwa kawaida, mwanaume huyo alikwepa wajibu. Alimpa pesa kidogo na kumwambia afanye atakavyo. Bila kufikiria mara mbili, Lisa alitoa mimba hiyo ya tatu. Alitoka pale akiwa amechoka kimwili, lakini moyo wake haukuwa na maumivu tena. Alijisemea, haya ni maisha, wanawake wengi wanafanya hivi. Hakujua kuwa kila alichokuwa anakifanya kilikuwa kinamuacha na alama zisizofutika ndani ya mwili na nafsi yake. Baada ya muda, mwili wake ulianza kubadilika. Alikuwa anaumwa mara kwa mara, damu haikuwa sawa, na alihisi maumivu yasiyoeleweka tumboni. Lakini hakujali. Kila alipougua, alitumia pesa kwenda hospitali binafsi, akapewa dawa na akaendelea na maisha yake. Miezi michache baadaye, historia ikajirudia tena. Mimba ya nne ilijitokeza. Safari hii, hata marafiki zake wa karibu walianza kumshauri abadilishe mwenendo wa maisha. Lakini Lisa aliwajibu kwa kejeli. Msinifundishe maisha, kila mtu ana njia yake, alisema kwa ukali. Ndani ya moyo wake kulikuwa na sauti ndogo iliyomwambia kuwa anacheza na hatari. Alipojiangalia kwenye kioo, aliona uso wake bado ni mzuri, mwili bado una mvuto na pesa bado zinakuja. Hivyo aliona hakuna tatizo. Alitoa mimba ya nne bila hata machozi. Ilikuwa ni jambo la kawaida kwake, kama vile mtu anavyoenda hospitali kupima malaria. Baada ya hapo, alikaa nyumbani kwa siku chache, akapona na akarudi tena mitaani kutafuta starehe. Lakini safari hii kitu kilikuwa tofauti. Baada ya muda, alihisi uchovu wa ajabu usioisha. Alikuwa anaota ndoto mbaya usiku, akiona watoto wakimlilia, mikono midogo ikimvuta na sauti zikimuita mama. Alipoamka, moyo wake ulikuwa unapiga kwa kasi na jasho likimtoka mwilini. Aliamua kupuuza ndoto hizo, akiamini ni mawazo tu. Aliongeza pombe, aliongeza muziki na alizidisha starehe ili kuzima hisia hizo. Lakini kadri siku zilivyopita, amani ya moyo ilizidi kumpotea. Wakati mwingine alipokuwa peke yake, alijikuta akijiuliza, kama ningemlea hata mtoto mmoja, maisha yangekuwaje? Lakini mara moja alifukuza mawazo hayo. Alijikumbusha maisha mazuri aliyokuwa anaishi na akaamua kuendelea mbele. Hakujua kuwa mwili wa mwanamke una kumbukumbu. Kila jeraha, kila uchungu, kila uamuzi mbaya huacha alama yake. Lisa alikuwa amefika hatua ambayo haikuwa rahisi tena kurudi nyuma, lakini bado macho yake yalikuwa yamefungwa na tamaa ya starehe. Baada ya kutoa mimba ya nne, Lisa aliamini kabisa kuwa maisha yake yamerudi sawa. Alijipa muda mfupi wa kupumzika, akajipamba upya, akanunua nguo mpya na kurudi tena kwenye mzunguko ule ule wa starehe aliyouzoea. Alijua wazi kuwa alikuwa anaishi maisha hatarishi, lakini hakutaka kubadilika. Kwake, kubadilika kulimaanisha kuacha anasa, na hilo halikuwa chaguo. Miezi michache baadaye, alianza tena kuhisi dalili zile zile. Safari hii dalili zilikuwa nzito zaidi. Alikuwa anatapika sana, kizunguzungu kilikuwa kikali, na tumbo lilianza kujitokeza mapema kuliko mimba zilizopita. Alipopima, moyo wake ulidunda kwa kasi. Majibu yalikuwa yale yale, alikuwa mjamzito kwa mara ya tano. Hasira na hofu vilichanganyika moyoni mwake. Alijikuta akilia kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Kwa nini tena? Alijiuliza. Lakini jibu alilolipa nafsi yake lilikuwa lile lile, ataitoa mimba kama kawaida. Alinunua dawa zile zile alizokuwa akitumia awali.
Alitumia kwa kujiamini, akiamini kuwa ndani ya siku chache tatizo lingekuwa limekwisha. Lakini safari hii kitu kilikuwa tofauti. Damu haikutoka kama ilivyokuwa kawaida. Maumivu yalikuja na kuondoka, lakini mimba iliendelea kuwepo. Aliamua kuongeza dozi. Alitumia dawa kali zaidi, akaenda kwa waganga wa mitaani na hata kwa watu waliokuwa wanajulikana kwa kusaidia kutoa mimba kwa siri. Alipitia maumivu makali, akaugua, akazimia mara kadhaa, lakini bado mimba haikutoka. Miezi ilipita na mimba ikafika miezi 3, 4 hadi 5. Hofu ilianza kumtawala kabisa. Alipojiangalia kwenye kioo, alianza kuona tumbo lake likikua taratibu. Kwa mara ya kwanza, Lisa alihisi amekwama. Aliamua kuanza kuishi kwa kujificha. Aliacha kwenda klabu, akaacha kuonana na marafiki zake wa zamani, na akaanza kuvaa nguo ndefu na masweta hata wakati wa joto kali. Alijifungia ndani ya chumba chake, akitoka tu kununua mahitaji muhimu. Watu walianza kujiuliza. Majirani walishangaa kuona mabadiliko yake. Wengine walihisi kuna jambo kubwa linaendelea, lakini Lisa alikuwa makini sana kuficha siri yake. Kila aliyemuuliza, alimjibu kwa mkato au kwa hasira. Mimba ilipofika miezi 7, hali yake ya kisaikolojia ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa anaishi kwa hofu, akitetemeka kila aliposikia mlango ukigongwa. Usiku alikuwa halali vizuri. Alikuwa anaota ndoto nzito, akiona mtoto akimwangalia kwa macho ya huzuni, akimwita mama kwa sauti dhaifu. Alipoamka, machozi yalikuwa yanamtiririka. Mara nyingine alijilaumu, lakini mara nyingine alijifariji kwa kusema kuwa hana namna. Siwezi kulea mtoto, maisha yangu yangeharibika, alijiambia mara kwa mara. Aliendelea kutumia dawa za kutoa mimba. Kila alipofanya hivyo, alihisi maumivu makali yasiyoelezeka. Mwili wake ulianza kudhoofika. Ulipungua nguvu, alikosa hamu ya kula, na uso wake ulianza kupoteza mng'ao wake wa zamani. Lakini pamoja na mateso yote, mimba iliendelea kukua. Ilikuwa kama hukumu isiyokwepeka. Lisa alianza kuhisi kama kuna mkono wa nguvu usioonekana unaomzuia asifanye alichokizoea. Miezi iliposogea kuelekea 9, Lisa alielewa ukweli mchungu: mimba hii haikuwa kama nyingine. Ilikuwa imeamua kubaki. Hofu ilimvaa zaidi. Alijua wazi kuwa kujifungua kungeharibu kabisa siri yake na huenda kukaharibu maisha yake aliyoyajenga kwa udanganyifu. Kadri mimba ilivyozidi kukua, ndivyo dunia ya Lisa ilivyozidi kuwa ndogo. Maisha yake yalibaki ndani ya chumba kimoja chenye pazia zito na dirisha lililofungwa karibu muda wote. Alikuwa anaishi kama mfungwa wa maamuzi yake mwenyewe. Kila siku aliamka akiwa na hofu mpya, na kila usiku alilala na mawazo mazito yaliyomkaba kifua. Lisa aliacha kabisa kuonekana hadharani. Alipoamua kutoka nje, ilikuwa ni usiku au alfajiri mapema, akiwa amevaa nguo ndefu, masweta makubwa na skafu zilizofunika tumbo lake. Jua lilipokuwa kali, yeye bado alivaa mavazi mazito, jambo lililowafanya watu wachache waliomwona waanze kushangaa. Majirani walinong'ona. Wengine walisema Lisa alikuwa mgonjwa, wengine walihisi labda alikuwa amelogwa. Lakini hakuna aliyethubutu kumuuliza moja kwa moja, kwa sababu Lisa alikuwa mkali and hakupenda kuulizwa maswali. Alijenga ukuta wa ukimya kuzunguka maisha yake. Ndani ya chumba chake, Lisa alikuwa akipambana na hofu isiyoelezeka. Kila mdundo wa mtoto tumboni ulimkumbusha kosa lake. Alijikuta akizungumza peke yake, wakati mwingine akimwomba mtoto asizaliwe, wakati mwingine akilia na kuomba Mungu amsamehe. Mara nyingi alishika tumbo lake kwa hasira na kusema, "Kwa nini hukutoka kama wengine?" Lakini kadri alivyoongea hivyo, ndivyo machozi yalivyozidi kumtoka. Alianza kuhisi hatia, hisia ambayo hakuwahi kuiruhusu kuingia moyoni mwake hapo awali. Mimba ilipofika miezi 8, Lisa alianza kuhisi uchungu wa mara kwa mara. Mwili wake ulikuwa umechoka sana kutokana na dawa alizokuwa ametumia. Miguu ilikuwa inavimba, mgongo ulimuumiza na pumzi zilikuwa nzito. Lakini bado alikataa kwenda hospitali. Aliogopa kuulizwa maswali, aliogopa watu kumjua, na zaidi aliogopa hukumu ya jamii. Alikuwa peke yake kabisa. Hakukuwa na rafiki, hakuna mwanaume wala ndugu aliyekuwa karibu. Wanaume waliowahi kumpa pesa walikuwa wametoweka muda mrefu. Alitambua ukweli mchungu: katika starehe zake zote hakuwa amejenga hata mtu mmoja wa kumtegemea.
Usiku mmoja, akiwa amelala sakafuni kwa sababu kitanda kilimuumiza mgongo, Lisa alipata ndoto nzito. Alijiona akitembea kando ya mto, maji yakiwa meusi na ya kutisha. Alimsikia mtoto akilia ndani ya maji, akimwita mama. Alipojaribu kukimbia, miguu yake ilikuwa mizito. Alipoamka, alipiga kelele kwa hofu, jasho likimtoka mwili mzima. Kuanzia siku hiyo, hofu iliongezeka maradufu. Alianza kuhesabu siku, akijua wazi kuwa muda wa kujifungua ulikuwa unakaribia. Lakini badala ya kujiandaa kwa furaha kama wanawake wengine, Lisa aliishi kwa hofu tupu. Mara nyingi alijiuliza, nitafanyaje nikijifungua? Hakukuwa na jibu. Akili yake ilikuwa imejaa mkanganyiko, woga na ubinafsi. Hakuwahi kufikiria maisha ya mtoto, alifikiria tu jinsi ya kuokoa sura yake na siri yake. Siku zilipita polepole sana. Kila siku ilionekana kama mwaka. Alijifungia zaidi, akazima simu, akakata mawasiliano yote. Dunia ilimwacha na yeye aliiacha dunia. Mimba ilipofika miezi 9 kamili, Lisa alikuwa kivuli cha yule msichana mrembo wa zamani. Uso wake ulikuwa umejaa uchovu, macho yamejaa hofu, na moyo wake ulikuwa mzito kuliko wakati wowote maishani mwake. Alijua kuwa siku ya ukweli ilikuwa imefika. Hakukuwa tena na dawa, hakuna kukimbia, hakuna kujificha. Kilichobaki ni kukutana uso kwa uso na matokeo ya maamuzi yake. Usiku ule ulikuwa wa kimya cha kutisha. Hakukuwa na sauti ya gari wala kelele za majirani. Lisa alikuwa amelala sakafuni, akihema kwa shida, akishika tumbo lake lililokuwa limejaa maumivu makali. Jasho lilimtoka mwili mzima na pumzi zake zilikuwa nzito kana kwamba alikuwa anapigana na maisha yenyewe. Uchungu ulianza taratibu, lakini ndani ya muda mfupi ukawa mkali zaidi ya alivyowahi kufikiria. Lisa alijua ukweli aliokuwa akiukimbia kwa miezi yote ulikuwa umefika. Alikuwa anajifungua. Hakuwa na msaada. Hakukuwa na mkunga, hakuna daktari, wala rafiki wa kumshika mkono. Alikuwa peke yake kabisa ndani ya chumba chake, akilia kwa sauti ya chini ili majirani wasimsikie. Kila uchungu ulipokuja, alipiga kelele kimoyomoyo, akiuma mdomo wake kwa maumivu. Alijilaumu kwa kila kitu. Alikumbuka wanaume wote aliowahi kulala nao, mimba zote alizotoa, na maamuzi aliyoyafanya kwa tamaa ya starehe. Lakini sasa ilikuwa kuchelewa. Hakukuwa na kurudi nyuma. Baada ya saa ndefu za maumivu, kilio cha mtoto kilisikika kwa mara ya kwanza. Kilikuwa kilio dhaifu, lakini kilitosha kumfanya Lisa atetemeke. Alimtazama mtoto aliyekuwa amelala sakafuni, akiwa bado amefunikwa na damu na uchafu wa uzazi. Mtoto alikuwa hai, msichana mdogo mwenye pumzi ndogo na mikono midogo iliyokuwa ikitetemeka. Kwa sekunde chache Lisa alibaki ameduaa. Alihisi kitu kizito moyoni mwake, kitu ambacho hakuwahi kukihisi hapo awali. Machozi yalimtoka bila yeye kujizuia. Alijikuta akimshika mtoto kwa mikono inayotetemeka. Lakini hisia hizo hazikudumu. Hofu ilirudi kwa kasi zaidi. Alianza kuwaza kuhusu watu, jamii, aibu na maisha yake ya baadaye. Nitamleaje mtoto huyu? Watu watasemaje? Maisha yangu yataishaje? Mawazo hayo yalijaa kichwani mwake. Badala ya huruma, ubinafsi ulimshinda. Aliamua kufanya uamuzi mbaya zaidi wa maisha yake. Baada ya muda mfupi, Lisa alijifunga vizuri, akamfunika mtoto kwa kitambaa na akambeba kwa hofu. Alitoka nje kwa tahadhari kubwa. Alitembea kwa haraka kuelekea mto uliokuwa karibu na makazi yake, moyo wake ukipiga kwa kasi ya ajabu. Njiani, alihisi mikono ya mtoto ikijisogeza, kana kwamba anatafuta joto la mama yake. Kilio kidogo kilimfanya asimame kwa sekunde chache. Lakini badala ya kubadilika, alijikaza moyo. Alipofika mtoni, maji yalikuwa yanatiririka taratibu, yakitoa sauti ya kutisha. Bila kuangalia nyuma, Lisa alimtupa mtoto ndani ya maji. Kilio kilikatika ghafla na maji yakachukua kila kitu. Kwa muda mrefu, Lisa alisimama pale, miguu yake ikiwa mizito, macho yake yakiwa yamejaa hofu na mshangao. Alikuwa amefanya jambo ambalo hata yeye mwenyewe hakuamini. Mwili wake ulikuwa baridi na moyo wake ulijaa giza. Alirudi nyumbani kama kivuli. Alijifungia ndani, akajilaza sakafuni na akalia kwa uchungu usioelezeka. Lakini hata machozi hayo hayakuweza kufuta alichokifanya. Siku zilizofuata, Lisa aliishi kama mtu aliyepotea.
Alisafisha damu, alificha kila dalili ya kujifungua na alijaribu kuendelea na maisha kama kawaida. Lakini ndani yake kitu kilikuwa kimekufa. Usiku alisikia sauti ya mtoto ikilia masikioni mwake. Alipojaribu kulala, aliona uso wa mtoto akimwangalia kwa huzuni. Alianza kuota ndoto mbaya, akishtuka usingizini, akipiga kelele bila kujua kwa nini. Lakini hadharani, Lisa alivalia tabasamu bandia. Hakuna aliyekuwa anajua siri yake nzito. Jamii ilimwona kama mwanamke huru, asiye na mtoto, asiye na mzigo. Miaka michache ilipita baada ya tukio lile la giza. Kwa macho ya watu, maisha ya Lisa yalionekana kama yalikuwa yamekaa sawa. Alikuwa amerudi kwenye mwonekano wake wa zamani, mrembo, mpole na mwenye tabasamu la kuvutia. Hakuna aliyedhani kuwa nyuma ya tabasamu hilo kulikuwa na siri nzito iliyokuwa ikimtafuna kila siku. Ndani ya moyo wake, Lisa hakuwa na amani. Alijifunza kuishi na maumivu kimya kimya. Aliepuka kukaa peke yake kwa muda mrefu, kwa sababu kila alipokuwa peke yake, kumbukumbu zilimjia. Alijifunika kwa kazi ndogondogo, matembezi na kujifanya mwenye furaha ili kuwadanganya wengine na hata nafsi yake. Siku moja, kupitia rafiki wa karibu, Lisa alikutana na mwanaume mmoja tajiri sana. Alikuwa bilionea, mwenye biashara kubwa na heshima katika jamii. Alikuwa mtulivu, mwenye maneno machache lakini aliyojua anachotaka. Tofauti na wanaume waliopita, huyu hakuwa mtu wa starehe za klabu. Alikuwa anatafuta mke wa kuoa. Lisa alipoanza kuzungumza naye, aliona kama bahati ilikuwa imemwangukia. Mwanaume huyo alimpenda haraka, akavutiwa na upole na uzuri wake. Hakujua historia ya Lisa, wala hakuwahi kuuliza sana kuhusu maisha yake ya nyuma. Lisa kwa upande wake alichagua kunyamaza. Alijua wazi kuwa ukweli usingeleta chochote kizuri. Ndani ya muda mfupi, ndoa ilipangwa. Harusi ilikuwa ya kifahari, watu wakampongeza Lisa kwa kuolewa na mwanaume wa ndoto za wanawake wengi. Alivaa gauni la bei ghali, akatabasamu mbele ya kamera na akaonekana kama mwanamke aliyefanikiwa maishani. Lakini usiku wa harusi, Lisa alilia kimya kimya. Alijua kuwa alikuwa ameanza maisha mapya juu ya msingi wa uongo. Alimwomba Mungu ampe nafasi ya pili, ingawa alijua hakuwahi kuitumia nafasi ya kwanza vizuri. Mwaka wa kwanza wa ndoa ulipita kwa furaha ya juu. Walisafiri, waliishi kwenye nyumba kubwa, na Lisa alipata kila kitu alichokuwa akikiota zamani. Lakini swali moja lilianza kujitokeza mara kwa mara: mtoto. Kila mwezi ulipopita bila ujauzito, Lisa alianza kuwa na hofu. Alijaribu kujifariji kuwa labda ni muda bado. Lakini miaka ilivyozidi kusogea, hofu ilianza kuwa ukweli mchungu. Alipojaribu kupima, majibu hayakuwa mazuri. Lisa na mumewe walianza safari ya hospitali. Kila daktari alitoa majibu yale yale: mfumo wa uzazi wa Lisa ulikuwa umeharibika vibaya. Alikuwa na uwezekano mdogo sana wa kupata mtoto. Habari hizo zilimvunja moyo. Alikumbuka mimba zile nne alizotoa na ile ya tano aliyoiua kwa mkono wake mwenyewe. Alianza kujiuliza kama huu ulikuwa ni mkono wa adhabu. Mumewe mwanzoni alikuwa mvumilivu. Alimfariji Lisa, akamwambia mtoto si kitu cha kulazimisha. Lakini kadri muda ulivyopita, shinikizo kutoka kwa familia na jamii lilianza kuongezeka. Watu walinong'ona, mama mkwe alianza kuuliza maswali na macho ya huruma yakaanza kumwangalia Lisa. Lisa alijifanya imara, lakini ndani yake alikuwa anavunjika kila siku. Kila alipomwona mtu ameshika mtoto, moyo wake ulidunda kwa uchungu. Alianza kuepuka sherehe za kifamilia, akikaa ndani peke yake. Usiku alijikuta akilia kitandani, akimwomba Mungu amsamehe. Aliahidi kuwa kama angepata mtoto hata mmoja, angebadilika kabisa. Lakini majibu hayakuja. Safari za hospitali ziliendelea, ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Pesa hazikuwa tatizo, lakini majibu yalibaki yale yale. Lisa hangeweza kushika mimba. Polepole upendo wa mumewe ulianza kupoa. Hakusema kwa maneno, lakini matendo yake yalionyesha kuchoka. Kimya kilitawala nyumba yao kubwa. Lisa alihisi kama mgeni katika ndoa yake mwenyewe. Ndani ya anasa zote, Lisa aligundua ukweli mmoja mchungu: utajiri hauwezi kununua mtoto, wala hauwezi kufuta dhambi za zamani. Na hapo ndipo ndoa ya ndoto ya Lisa ilipoanza kupasuka taratibu. Kadri miaka ilivyozidi kusonga, Hali ndani ya ndoa ya Lisa ilizidi kuwa nzito. Nyumba ile kubwa iliyokuwa imejaa vicheko mwanzoni sasa ilikuwa kimya cha kutisha. Mumewe hakuwa tena yule mwanaume mpole aliyemletea maua na maneno matamu. Alikuwa mkimya, mwenye hasira za mara kwa mara, na mara nyingi alichelewa kurudi nyumbani. Lisa alihisi mabadiliko hayo kwa uchungu mkubwa. Alijaribu kujipendekeza, kuwa mke mwema zaidi, kupika kwa bidii na kujali kila kitu. Lakini hakukuwa na kilichobadilika. Tatizo lilikuwa moja tu, mtoto. Shinikizo kutoka kwa familia ya mumewe liliongezeka. Mama mkwe alianza kusema wazi kuwa anataka mjukuu kabla hajafa. Ndugu wa mumewe walimwangalia Lisa kwa macho ya lawama. Kila neno lililosemwa lilikuwa kama kisu moyoni mwake. Mumewe alianza kumlaumu kimya kimya. Ingawa hakusema kwa maneno makali mwanzoni, tabia zake zilionyesha kuchoka. Alianza kusema kuwa alioa ili awe na familia, sio kuishi na mwanamke asiyezaa. Kila kauli hiyo ilimvunja Lisa zaidi. Lisa alipendekeza njia mbadala kuasili mtoto. Lakini mumewe alikataa vikali. Alisema anataka mtoto wa damu yake mwenyewe. Maneno hayo yalikuwa kama hukumu ya mwisho kwa ndoa yao. Siku moja, baada ya kurudi kutoka safari ya hospitali nyingine nje ya nchi, mumewe alimwambia wazi kuwa amechoka. Alimwambia kuwa amepoteza miaka mingi akisubiri kitu ambacho hakiwezi kutokea. Lisa alilia, akapiga magoti, akamuomba apewe muda zaidi. Lakini macho ya mumewe hayakuwa na huruma tena. Hatimaye, siku ile ya maamuzi ilifika. Mumewe alimwambia Lisa aondoke katika nyumba ile. Alimpa muda mfupi wa kuchukua vitu vyake. Hakukuwa na mabishano makubwa, hakukuwa na kelele, kulikuwa na baridi ya maamuzi yaliyochelewa lakini yasiyozuilika. Lisa aliondoka akiwa amebeba mizigo michache na moyo uliovunjika kabisa. Alipogeuka kuangalia nyumba ile kwa mara ya mwisho, machozi yalijaa usoni mwake. Alikuwa ametoka katika anasa na sasa anarudi mikono mitupu. Miezi michache baadaye habari zilimfikia. Mume wake alikuwa ameoa mwanamke mwingine, mrembo na mwenye uwezo wa kuzaa. Ndani ya muda mfupi, mwanamke huyo alipata mimba. Habari hizo zilimwangusha Lisa kabisa. Alijifungia chumbani kwa siku nyingi. Hakutaka kuonana na mtu yoyote. Kila alichokuwa kikiwaza ni maisha aliyoyapoteza kwa maamuzi yake mwenyewe. Alianza kuugua msongo wa mawazo, alipungua uzito na uso wake ulianza kuonyesha dalili za uzee mapema. Pesa alizokuwa nazo zilianza kuisha. Hakukuwa tena na bilionea wa kumhudumia. Lisa alilazimika kuanza maisha mapya katika mazingira magumu, akiishi kwa kujibana na kuomba msaada kwa wachache waliokuwa bado wanamkumbuka. Wakati mwingine alipokuwa akitembea mitaani, aliona akina mama wakitembea na watoto wao. Alisimama pembeni na kuwatazama kwa macho ya huzuni. Alitamani hata kumsikia mtoto mmoja akimwita mama, lakini ndoto hiyo ilikuwa imekufa. Usiku, ndoto zile zile zilimrudia. Alimuona mtoto aliyemtupa mtoni, sasa akiwa mkubwa kidogo, akimwangalia kwa macho ya lawama. Alikuwa akimwita mama, lakini sauti yake ilikuwa nzito kama kilio cha maumivu. Lisa aliamka akilia, akijilaumu. Alianza kuelewa kuwa kilichokuwa kinamtokea hakikuwa tu bahati mbaya, bali ni matokeo ya maamuzi yake ya zamani. Kila kitu alichokipoteza kilianza kuwa wazi mbele ya macho yake. Maisha ya Lisa yalikuwa yamevunjika kabisa. Hakukuwa na ndoa, hakukuwa na mtoto, wala hakukuwa na heshima aliyokuwa akiitamani. Kilichobaki ni muda unaopita na kumbukumbu chungu. Miaka ilipita haraka na Lisa alifikia umri wa miaka 60 akiwa peke yake. Nyuso ya furaha na starehe za awali zilikuwa zimepotea, zikibadilishwa na dalili za uzee, mikwaruzo na macho yenye huzuni isiyoelezeka. Kila siku alikumbuka maamuzi aliyoyafanya akiwa msichana. Kila uamuzi wa tamaa, kila dhambi, kila bahati mbaya iliyomkuta ilikuwa ikimkumbusha kuwa maisha hayakuwa kama alivyotarajia. Alijikuta akiishi peke yake, hakuna watoto, hakuna familia, hakuna jamaa wa karibu. Pesa za haraka ambazo hapo awali zilimpa raha ya muda mfupi zilikuwa zimepotea kwa maisha ya gharama kubwa na makosa aliyoyafanya. Lisa alijikuta akijibana kifedha, akijisikia mchovu kimwili na kiakili. Usiku mmoja akikaa kitandani amejifunika blanketi, Lisa alikumbuka kila hatua aliyopiga katika maisha yake. Alikumbuka kila mwanaume aliyekuwa sehemu ya tamaa yake, kila mimba aliyotoa, na hatimaye mtoto aliyemuua mwenyewe. Kila tukio lilikuwa kama rundo la maumivu likimzunguka moyoni mwake.
Macho yake yalijaa machozi, lakini hakujua kama hata kuomboleza kunaweza kufuta historia yake. Alijikumbusha ndoto chungu za usiku, sauti ya mtoto aliyemtupa mtoni ilimrudia tena na tena. Alijiona akimwita, akimwita kwa sauti dhaifu ya huzuni, na kila sauti ilimkumbusha dhambi yake. Aliamua kutokimbia hisia hizo tena, bali kukumbatia ukweli wa maisha yake. Majuto yalikuwa makali. Aliweza kuona wazi kuwa tamaa yake ya awali, tamaa ya starehe na fedha haraka, ndiyo yaliyomsababisha kufeli maishani mwake. Kila alijaribu kutafuta sababu nyingine, lakini hakukuwa na jibu. Alijua dhahiri kuwa alikuwa ndiye aliyepanga maisha yake vibaya, na hakuna mwingine wa kumshtaki. Mapenzi na starehe hayakuwa na maana bila majibu ya moyo na jamii. Fedha bila furaha ya kweli na familia ni kama mchuzi bila ladha. Lakini maisha hayakurudi nyuma. Lisa alikaa pale kitandani, akijua kuwa muda wa ujana haujirudii. Hakuna mtu aliyempenda kweli, hakuna mtoto aliyemkumbuka, hakuna maisha ya furaha yanayoweza kurejea. Alikuwa peke yake na majuto yake kama wingu gumu lililoziba kila mwanga wa matumaini. Alikumbuka kila uongo aliofanya, kila tamaa aliyofuata, na kila hatua iliyompelekea alama za giza katika maisha yake. Alikumbuka mikono yake iliyobeba mimba hiyo ya mwisho, hatua yake ya kumtupa mtoto mtoni, na jinsi alivyoweza kuficha yote kwa tabasamu bandia. Sasa hakukuwa na tabasamu, hakukuwa na faraja, hakukuwa na amani. Kwa mara ya kwanza, Lisa alijua thamani ya kila uamuzi. Aliyoyapoteza hayakuja tena, hakukuwa na nafasi ya pili. Alijua kuwa dunia haiwezi kumrejesha mtoto, maisha aliyoyapoteza, wala heshima aliyokuwa ameipoteza. Majuto hayo yalikuwa mazito, yasiyopungua, lakini yalikuwa funzo kali kwake na kwa jamii. Alikaa pale kwa muda mrefu akiota ndoto za mabaki ya maisha aliyoyapoteza. Macho yake yaliangalia kioo, akiona msichana mdogo aliyewahi kuwa mrembo na jasiri, sasa akiwa mwanamke wa uzee, mwenye huzuni na majuto. Alihisi dhahiri kuwa tamaa zisizo na mipaka, dhambi zisizokaguliwa na tabia za kujidanganya huleta mateso yasiyoisha mwishoni mwa maisha. Na hapo ndipo simulizi la Lisa linavyomalizia. Msichana aliyewahi kutafuta starehe, fedha na urahisi wa maisha, sasa amebaki peke yake na majuto yasiyopungua, akikumbuka kila hatua aliyopiga bila hekima. Ni simulizi ya onyo kwa kila mmoja. Maamuzi ya sasa yanaweza kuamua maisha yako yote ya baadaye, na dhambi na tamaa zisizo na mipaka huleta giza lisiloisha. Na hapo ndipo simulizi ya Lisa inaishia, hadithi yenye maumivu, majuto na funzo kubwa, kwamba maamuzi tunayofanya leo yanaweza kuamua kabisa kesho yetu. Kama umejifunza kitu kupitia simulizi hii, usisahau kubonyeza like, acha maoni yako kwenye comment na share ili wengine pia wapate funzo hili. Na kama bado hujafanya hivyo, subscribe ili usikose simulizi nyingine zenye kusisimua na kuelimisha. Asante sana kwa kutazama, tukutane tena kwenye simulizi ijayo.